Jambo gani la kikatili, lakini siku hiyo haitawezekana, maana kila mtu atalipwa kwa mabaya. Wa shetani wataenda kwa shetani, wa kwa Mungu wataenda kwa Mungu. Lakini mimi naomba nikupe siri ya unabii, wewe uliyepata nafasi ya kuitazama hichi kipindi cha Angaza TV, naamini wewe utaelewa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, nikusomee katika Ufunuo, nikufungulie katika Ufunuo wa Yohana 14 ule mstari wa 6 na kuendelea. Kisha nikamwona malaika mwingine anaruka juu angani akiwa na habari njema ya milele ya Mungu aitangaza kwa watu waishio duniani, kwa mataifa yote, makabila yote na watu wa lugha zote na rangi zote. Naye akasema kwamba sauti kubwa, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa imefika ya kuona ya kutoa hukumu yake. Mwabuduni yeye aliyeiumba mbingu na nchi, habari na chemchemu za maji. Lakini wewe mtazamaji wa kipindi cha Angaza TV, Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba siku ya kutoa hukumu imefika. Unaweza ukawa hapo lakini ukasema ni hukumu gani ambayo Mungu anaweza kuitoa? Lakini Mungu anakwambia, malaika wa Mungu anatuhabarisha habari njema, nyinyi mwishio duniani mcheni Mungu, maana siku ya hukumu imeshafika. Siku ya kutoa hukumu imeshafika. Hukumu ni sasa. Mrudie Mungu wewe ambaye umejisahau, ambaye umeingia kwenye uzinzi, kwenye ulevi, lakini Mungu anakwambia siku ya kutoa hukumu imeshafika. Kwanza na malaika wa pili alifuata huyo wa kwanza akisema, ameanguka, naam Babuloni mkuu ameanguka, Babuloni mkuu, Babuloni ameanguka, ambaye aliwapa mataifa yote wainywe divai yake. Baba, Babuloni ni shetani mwenyewe. Babuloni ni ibilisi. Babuloni ni shetani. Babuloni ameamsha mapembe yake. Babuloni amechonganisha ndoa za watu. Babuloni ni shetani. Anaendelea kutuambia aliwapa watu divai kali ya uzinzi wake, na malaika watatu aliwafuata hao mwili wake akisema kwa sauti kubwa, yeyote anayemwabudu yule mnyama na sanamu yake na kukubali kutiwa alama yake juu ya paji la uso wake au juu ya mkono wake, yeye mwenyewe atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu ambaye imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake bila kuchanganywa na maji. Ndugu yangu, alama 666 wengi mmeisikia, ambayo Mungu anasema tena, anayemwabudu yule mnyama na sanamu yake. Yule mnyama na sanamu yake ni nani? Sipendi kumtaja sana, hata wewe nadhani unaweza ukajua yule mnyama na sanamu yake ni nani. Wewe unaweza ukajua. Na kukubali kutiwa alama yake juu ya paji la uso wake, juu ya mkono wake, yeye mwenyewe atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu. Shetani ana kisasi chake, Mungu naye ana kisasi chake. Nyinyi, wewe ukitaka kumfuata shetani, mfuate shetani. Wewe ukitaka kumfuata Mungu, basi umfuate Mungu na kumtumikia kweli kweli, ili siku ya mwisho Mungu anatoa ile hukumu, upate kuepukana na ile hukumu. Lakini anasema ghadhabu yake bila kuchanganywa na maji, yaani adhabu yake itakuwa ni kali pasipo mfano. Ndugu yangu, ni bora ukapigwa viboko, ni bora ukakaa magereza miaka 30, miaka mingapi, lakini sio ghadhabu ya Mungu. Mpenzi msikilizaji, anakwambia hasira yake, yaani ghadhabu haitapozwa hata na maji. Mtu huyo atateseka, mtu huyo atakayetiwa alama na kuabudu ile sanamu na kutiwa ile alama ya kishetani atateseka ndani ya moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Ndugu yangu, acha dhambi, acha dhambi ndugu yangu, naomba uache dhambi, mtumikie Mungu wako.
Mrudie Mungu wako, mtumikie Mungu wako ndugu yangu. Moto upo, jehanamu ipo, shetani yupo, Mungu yupo, Yesu Kristo yupo. Unaweza ukafanya vitu ukaona huonekani, lakini Mungu anakuona. Ndugu yangu, mrudie Mungu. Lakini pia anasema moshi wa moto unaowatesa huwapanda juu ya milele na milele watu hawa waliomwabudu huyo mnyama na sanamu yake na kutiwa alama ya jina lake, hawatakuwa na nafuu yeyote usiku wa mchana. Hivyo ni lazima watakatifu, yaani watu wanaoitii amri ya Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu. Kisha nikasikia sauti ya kutoka mbinguni ambapo tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana, naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka tabu zao. Nyinyi ambaye mmetii amri za Mungu, na wapeni hongera sana. Nyinyi ambao mmefanikiwa kuungana na Roho Mtakatifu, nyinyi pia mmefanikiwa. Tendeni mema ndugu zanguni, jehanamu ipo, Mungu yupo, Yesu Kristo yupo, shetani yupo. Shetani tena, shetani ndo ameinua mabawa yake. Ndugu yangu, ni kweli mimi naongea hapa, lakini siku moja utakuja kuniambia juu ya huyu Mungu. Je, huyu mtu anayeongea mbele kupitia Angaza TV anamaanisha au anakosea? Ndugu yangu, jehanamu ipo, moto upo. Hiyo ni katika Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6 kuendelea. Unaweza ukasoma kwa umakini juu ya malaika watatu wanatuhabarisha habari njema juu ya ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, usiabudu sanamu. Ndugu yangu, mtukuze Mungu. 666 alama ya kipepo ipo duniani na inafanya kazi. Ndugu yangu, kupitia njia zako usije ukajiunga kwenye mkondo wa shetani. Ndugu yangu, wapo maajenti walioenea duniani kote, hao ni maajenti wa shetani, wapo kila sekta, waganga, wachawi, hao ni maajenti wa shetani ambao wanamfanyia shetani kazi. Ndugu yangu, pia wapo maajenti wa Mungu, wapo duniani kote ambao wanaifanya kazi ya Mungu kwa namna yoyote wanaweza kuishindia imani yako wewe mtazamaji wa kipindi cha Angaza TV. Pambana katika imani ili siku ya mwisho uweze kuona ufalme wa Mungu, ili mwisho wa siku uweze kuepukana na ile jehanamu. Ndugu yangu, muamini Mungu, mtukuze Mungu, epukana na majaribu. Kama Yesu aliambiwa nipigie magoti tu atapewa falme, alikataa kupiga. Wewe ni nani hata ukamtumikia shetani katika maisha yako? Wewe ni nani? Wewe ni nani hata ukamtumikia shetani yako? Unaumwa kidogo tu unasema shetani. Malaria unasema shetani, unaenda kwa mganga. Ndivyo unapozidi kumtumikia shetani na kutumia alama zake bila wewe kuzijua. Mungu yupo, shetani yupo. Mungu ana maajenti zaidi ya maelfu duniani. Shetani pia ana maajenti zaidi ya maelfu. Leo ukipita barabarani huko unasikia pesa za manyoka, pesa za nini sijui, eh? Nadhani unasikia. Unasema mimi nasema kitu gani? Ndivyo Mungu anavyoniambia nikwambie wewe juu ya habari hii, na malaika watatu wanatupa habari njema ili nyinyi mataifa mwishio duniani. Ipo hukumu ya Mungu ambaye ataitoa. Jamani, ndugu zanguni, sina mengi ya kuongea, lakini naomba Mungu akubariki sana, Mungu akuongoze, Mungu akutakase, upite katika njia iliyo sahihi, upite katika njia ya hekima, upite katika njia ya unyenyekevu, upite katika njia ya haki. Ndivyo Mungu anavyotaka wewe unayetazama kupitia kipindi hiki. Na mengi ya kuongea, lakini angali tu muda tu na bana. Tukutane kwenye vipindi vingine.
Ambavyo Mungu anaweza akanibariki. Tutapashana habari njema, ila kama una tatizo lolote kuhusu hiyo channel, naomba nikomentie hapo chini, na wewe uweze kuwapasha watu habari njema.